Ukataji ulio sawa. Hivyo ndivyo amekuwa Paul Talliard miaka michache iliyopita. Mkazi huyu wa Cape Town nchini Afrika ya Kusini alizoea kuishi mitaani na sasa anamiliki karakana ya useremala kwa wanaume wasio na ajira na waliowahi kuwa wahalifu.
We used to be the menace, poisonous element.
Sisi tulikuwa hatari na sumu katika jamii. Sasa ni wakombozi, tumetengeneza ajira, tunatunza watoto na kadhalika.
Now we're the saviors. We come, we build, create jobs, look after the kids, etc.
Mnamo mwaka 2010, Paul alianza biashara yake ya kijamii katika nyumba ya marehemu mama yake. Anakumbuka vizuri siku alivyobadili maisha yake.
I used to scratch in the bin for bottles that I could change.
Nilikuwa naokota chupa katika mapipa ya taka kwa ajili ya kuzibadili, na wakati nilipoingiza mkono katika pipa nilishika kinyesi cha mbwa, na ndipo nilipofikiria sana na kumwambia mwanamke aliyekuwa akiendesha mgahawa wa supu, sikiliza, imetosha, tafadhali nisaidie nibadili maisha yangu.
As I put my hand in the bin, put my hand in a pile of dog poo. And that's when I, that's it. I said to the lady who runs the restaurant, I've had enough. Just help me change my life.
Mwanamke huyo alimtia moyo ili aweze kufanya chochote kwa ajili ya wanaume wanaotembelea mgahawa wake. Paul amewaajiri jumla ya wafanyakazi 12 katika karakana yake na Cecily Solomon ni mmojawapo. Amefaidika.
I did things I regret afterwards.
Nilifanya mambo ambayo niliyajutia baadaye, lakini sasa naiona siku yangu ya kesho iliyo nzuri na yenye mwangaza, na natazamia kubakia na mradi huu kwa miaka kadhaa ijayo.
But now I see the future is bright and brilliant for me. And I'm really looking forward to keeping this Hands of God for a couple of more years.
Utengenezaji wa samani mpya ni kanuni kuu ya mradi wa Paul. Nyuma ya karakana yake anatunza malighafi, samani za zamani na mbao ambazo zimetolewa na makampuni na watu binafsi. Ni mradi unaopunguza taka na vitendo vya uhalifu katika jamii yake na maeneo ya jirani. Paul amebadilisha maisha ya wanaume wengi, sasa wanawajibika.
We find that unemployment is the root cause.
Tumegundua kwamba ukosefu wa ajira ni chanzo kikubwa.
So the main focus is on creating jobs so the men can earn their own money and not resort to stealing or welfare dependence.
Kwa hiyo lengo letu ni kutengeneza ajira ili wanaume wapate kipato chao na wasianze kuiba au kutegemea ustawi wa jamii.
Kwa kuuza samani wanazotengeneza kuanzia madawati hadi misalaba, Paul anaweza kuwalipa mshahara wa randi 3,000 kwa mwezi. Paul anawekeza 50% ya kipato katika kuyakarabati majengo katika jamii yake, kama pango hili la zamani la madawa ya kulevya. Katika miaka hivi karibuni wamekarabati majengo 15 katika eneo hilo. Leo hii Paul na wenzake wanakarabati jengo la 16. Ukumbi wa maskauti pia unahitaji ukarabati wa haraka. Paul amewafunza wanaume 50 hadi sasa. Baadhi yao wanaumwa, anasema Paul, lakini kuna msukumo chanya. Mwaka 2011 polisi walimwambia Paul kwamba amefanikiwa kupunguza uhalifu katika eneo hilo. Kupitia mradi wake wa mikono ya heshima, Paul amebadilisha maisha ya wanaume wengi waliokuwa wahalifu na sasa wanawajibika. Baada ya masaa machache ukumbi wa maskauti unaonekana mpya. Paul anafarijika kwa hilo.
It was a lot of work. The building was a bit of a sight to your eyes, but thanks to the men, great again.
Ilikuwa ni kazi kubwa. Jengo lilipoteza muonekano, lakini shukrani, na sasa linaonekana zuri tena.
Mradi namba 16 umekamilika na upo tayari kutumiwa na timu ya maskauti. Paul ana malengo ya kuwa na kituo kikubwa cha utengenezaji wa samani, kuzalisha ajira zaidi na kupendezesha majengo zaidi.